Tulia. Wewe kwanza mamako ndani ya nyumba na.
Si wewe mamangu.
Sasa kwa nini wewe uende ukashikane na watu wengine uniache mimi mamako nilokuzaa? Kwa sababu gani? Ha?
Mama, lakini unavyofanya sio vizuri. Huyu mzee wangu anilea tokea nikiwa mdogo.
Babako. Babako mzee. Ha? Wewe wamjua babako.
Lakini mama, sio vizuri hivyo ambavyo wafanya. Mzee wangu yule anilea tokea nikiwa mdogo.
Sasa mbabako. Nakuuliza wewe.
Ah, mama, mambo mengine hayapendezi. Sio vizuri. Alafu wewe mwenyewe endapi?
Sinaenda chamani.
Mama, una chama.
Na vyama vingi saizi.
Mama, unilea mwenyewe, mimi nakujua vizuri mama. Hawa watu hapa ndani labda ndio kwa wajui mambo yako, lakini mambo yako mimi nayajua.
Wayajuaje? Hebu acha kunisumbua, naenda chamani.
Mama, uendi chamani wewe.
Usisumbue.
Tokea lini ukawa na chama? Mama, si vizuri hivyo ambavyo unavyofanya.
Amba Masai mwagavuo nauza habari za Tanga kunani na Mairo. Masai mwagavuo nauza habari za Tanga kunani na Mairo. Namba Masai mwagavuo nauza habari za Tanga kunani kuna Mairo. Vua viatu. Masai mwagavuo nauza habari za Tanga kunani kuna Mairo. Karibu.
Asante.
Keti hapa. Weka miguu huku. Angalia huku.
Ah, mganga, mimi nimerudi tena.
Shida.
Ni kama mambo nyumbani yamechafuka. Kwa sababu mimi nikiwa na mume wangu chumbani saa hizi tuongea vizuri, lakini akishatoka kuwaona ndugu zake mambo yanabadilika kabisa, sijui kama ni dawa zimeisha ama vipi.
Hapa kwa Mganga Nyere kuna dawa kuisha wala kuna nini. Nitakachokuambie, yule wifi yako juzi yenyewe alikuja hapa.
Yule yule.
Yule yule. Nikampatia dawa, kile walikuwa hazina nguvu, kwa sababu mimi naamini wewe mtu wangu kutoka kitambo. Wewe nakupatia dawa zenye nguvu. Kwa sababu katika wewe yule na wewe ambaye amenijua kwanza nani?
Mbona ni mimi?
Sasa mimi nitakutengezea hii tiba mpaka nakisha kile ambacho unataka pale kwenu, kile ambacho utataka utakipata
Wajua yule mganga yule mume wangu tukimchekea ile nyumba ataipeana bure na mimi nitakuwa ninapoteza.
kabisa. Usijali. Nipe nani, nipe nani uganga. Nipe nani, nipe nani uganga, kila nipa ya utaki. Nipe nani uganga, kila nipa ya utaki. Nipe nani uganga.
Mimi nimekuja na pesa kama 3,000 hivi. Lakini hizo pesa nimemuibia mume wangu. Za msikitini alikuwa faenda kanunue mabusati.
Pesa mpesa, muhimu mimi nipate fungu langu ili hii kazi nifanye vizuri.
Basi nataka unipe bomu mimi. Nataka bomu la kulepua, nilepue kila mtu nimlepue, eh.
Shika hii. Ongea unachotaka. Alafu ukifika pale nyumbani ama kabla hujafika nyumbani utafuta pahali uizike. Ongea unachotaka. Nuia pole pole.
Sawa.
Leta mtilie dawa. Mtoto analia alia
Mganga, mimi nataka lakini wifi yangu akija, we mwambie hujawahi hata kuniona.
Hapa ndo kwa mganga Nyere. Wifi yako akija hapa, si nimekwambia wewe ndio nakuamini na wewe ndio mtu wangu. Wifi yako atajua lolote kuhusu hiki.
Sawa.
Mtoto analia alia mtoto analia. Analia alia, mtoto analia. Nipe nani mtoto? Sijui wifi yake asijue. Hapa ndio kwetu kwa mganga mtakuja. Wewe utakuja na zamu yako, wifi yako atakuja na zamu yake. Mimi muhimu pesa tu. Mpate vipungulu vyangu, katafute maisha mbele mbele.
Salala mwamaji, salala. Yaani mji wa utaka kwa nguvu. Wajua jisahau kuwa mimi ndio ninakuweka hapa mjini.
Kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe?
Lakini mimi mbona sifanyi vitu unavyovifanya vya maajabu?
Mnafiki mkubwa. Wewe wafikiri hapa tukianza kusema yale mabaya ambayo wayafanya hapo ndani ya watoto wa ndugu zako. Wewe wafikiri uyajui.
Lipi sabasi? Lipi? Lipi?
Waona hili langu moja peke yake.
Unchekwa na kuku, wachekwa kuku jirani.
Wachekesha. Wewe wafanya mangapi?
Yaani vile ulivyomfanya kakaangu wewe uamini kuwa ulimtia makwapani.
Hao watoto wa ndugu zako, hao watoto wa ndugu zako wafanya mambo mangapi?
Bado wazikazika. Aendelea kuzika. Na huu mji utatoka hapa bora.
Sitoki nakwambia.
Mimi ndo ndukuleta na ndo nitakutoa.
Kama ulinileta.
Yule kakaangu ulizaliwa naye.
We mrifu chusi wewe. Mrifu chusi wewe alifanya kuletwa na meli huyu. Na baada ataka tutawale hapa nyumba ajifanye yake.
Haya, malizeni maana huyu aliyekuja akanyiki.
Na kuja hapa.
Malizeni.
Wafanya vudu hapa. Wefanya hapa, wafanya uchawi wewe, utakurudia mwenyewe. Utakurudia mwenyewe.
Wewe cha pombe una kipi na wewe nawe?
Naona mimi na kipi? Kama sina ungeroga leo.
2000 tu.
Mama, kwanza umpendeza.
Naam. Nimependeza kweli?
Hujawahi niangusha mama.
Nimependeza kweli ama nidanganya?
Umpendeza sana mama, kwanza chini mpaka juu.
Asante.
Pili, karibu nyumbani. Hapa mimi ndo natoka. Kwa hivyo feel free kabisa.
Kweli.
Chochote chochote unataka usumbuliwe na mtu yote mama.
Sitasumbuliwa. Au utaambiwa umewa mtu mkubwa.
Hebu twende ndani mama. Acha maneno mengi, twende ndani mama.
Asante.
Kama vile venye nimekuambia kwanza. Karibu hapa ndo kwetu, be free. Hakuna mtu yote atakwambia lolote hapa mama. Karibu sana mama. Twende ndani mama.
Babe, mbona hii nyumba iko hivi?
Kwa vipi mama?
Mimi sielewi, angalia jikoni venye kunakaa. Ona pale mawe hajatolewa, nyumba haina tiles.
Babe, hebu sikiza.
Mimi nang'ang'ana ili tutengeneze maisha yetu ya baadaye. Mbona mimi sikuelewi babe?
Ndo nakwambia babe.
Nyumba hujaweka tiles.
Ndo sikiza babe, nikwambie. Mimi pesa zenye unanipa nyingi huwa natumia kwenye mavazi mama. Hebu niangalie venye niko babe.
Na kuelewa uko smart lakini ona nyumba venye inakaa.
Sasa sikiza babe, hebu twende ndani kwanza.
Ona kule jikoni. Hebu kwanza tuende kanionyeshe room yenye ulinitengenezea. Maana mimi hata sielewi kabisa.
Mbona umepanic hivyo baby? Sija kupa.
Sija panic lakini sielewi nakupa pesa nyingi.
Pesa mimi nitumia kwa njia ya haki kabisa babe.
Hapana babe, twende kwanza kanionyeshe room yenye ulinitengenezea nione.
Njoo mama, room hii hapa mama. Mbona una wasiwasi babe na mimi?
Room ndo hii.
Usiwe na wasiwasi bwana.
Hiyo room yenyewe ndo yenye wasema.
Room ndio hii hapa mama, karibu ingia ndani mama.
Sasa hata ni mlango gani? Hata nashindwa hata kuingia babe.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo nifungulie mama.
Nzuri.
Sio na haraka mama, ingia ndani. Karibu mama. Una wasiwasi kweli mama? Heri, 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 hebu ngoja.
Kwani nini bro, nini mbaya?
Hivi viatu wapeleka wapi Heri? Wapeleka wapi hivi viatu Heri?
Sasa viatu tunapeleka wapi vipi?
Kwa nini umevichukua viatu?
Kwani hapa si nyumbani?
Kuna nini?
Kwani siwezi kwenda
Kuna nini?
Umevichukulia nini hivi viatu?
Mna nini?
kuosha viatu?
Mna nini?
Na mshangao huyu.
Mwanao mwizi, mwanao mwizi.
Amwizi kutoka lini? Mimi sijazaa.
Ameiba hivi viatu sasa hivi pale kwenye mlango wangu.
Mimi mwanangu sijamzaa mwizi, mbona mimi hapo ndani anibi?
Mbona amevichukua viatu ametia kwenye ndoo alikuwa amepeleka wapi?
Sasa mama,
Sasa si uulize vienda wapi?
Kwa nini hivi viatu vya mwanamke? Mva mwanamke gani mwanamke?
Haikuhusu, tulia. Kwa nini viatu umechukua?
mimi nachukua hivi viatu, umeona?
Kizito, mfanani hivyo viatu?
Tulia, haikuhusu.
Mimi naenda nikaviosha hapa si nyumbani, mimi naweza kwenda kuosha viatu.
Una nini wewe?
Sasa kwani lazima uniambie mimi mwizi?
Hai, viatu vya mwanamke mfanani.
Havikuhusu nakwambia. Sikiza bibi mkubwa. Mwanao ameiba viatu vyangu pale kwenye mlango wangu.
Ongea na bibi pole pole.
Sasa ameiba viatu, mimi sijazaa mtoto mwizi kabisa hapa nyumbani.
Haya, mshakuta kuna nini hapa?
Yameanza lini?
Kuna nini hapa?
Afadhali bibi umekuja.
Kuna nini nielezeni.
Huyu bwana anachukua viatu pale kwa mlango wetu.
Alafu
Nani?
Silikuwa naenda kuviuza.
Yaani alikuwa lini mwizi? Mbona wewe Kizito una maneno?
Sasa si aseme alikuwa amepeleka wapi aseme?
Mbona mwapenda maneno hii nyumba? Ndio maana mkaua mama yenu.
Naenda kuviosha.
Ha?
nielezeeni.
Naenda kuviosha, sio kuviuza.
Haya.
Ni vichafu hivi.
Ngoja.
Sasa huyu wavaa viatu vya kike.
Hapa nyumbani kwani nikisema naviosha shida iko wapi?
Shaka hiyo.
Ngoja nipigie afande maana nyinyi hamnijui vizuri.
Ona mchezo sasa.
Ngoja nipigie
Haya.
Kwa hivyo sasa.
simu polisi, nyinyi hamnijui vizuri mimi ni nani.
Sikiza, sikiza, sikiza baby.
Mama, achana na mambo ya afande. Kuna mwingine tayari yuko huko.
Sikiza baby. Cool kidogo, usipige simu.
Alafu sasa huku ni wapi umenileta huku?
Tulia kidogo. Vile ambavyo tumpata viatu, sikiza vile ambavyo tumpata viatu twende ndani mama. Sawa.
We, hebu njoo huku.
Nini?
Wewe una tabia mbaya kama nini?
Huyu
Umezidi sana na tabia zako mbaya mbaya. Hebu angalia size yako hii.
Nilikwambia tuheshimiane.
Hii nyumba gani?
Fuata maisha yako.
Hii nyumba gani? Nimekuja sasa hivi mshaanza kuniibia nyumba gani hii?
Twende baby. Twende chana nao mama.
Hii nyumba gani gani?
Nyumba gani hii? Hamna maana nyinyi.
Wewe.
Kama nyumba gani? Mwangalie vile mtu mzima ovyo.
Umeiba na bado jindo uko nalo. Sasa hivyo viatu ulikuwa unaenda navyo wapi? Huu mchezo nilikwambia twaucheza chini ya maji wasitujue kama sisi ndio maadui. Mbona wewe wakurupuka?
Mama, tulia nikuelezee, mimi kwa ni mwenzi. Leo ilikuwa nina fomu zangu lakini sina hata dala.
Sasa okay fine. Yule mwanamke alikuwa yuwapiga simu polisi. Ungekuwa polisi na kutoa na nini? Sina mbele wala nyuma.
Mama, achana nao, yashapita.
Usiwe hivyo. Nilikwambia tucheze ndani. Kwani ukisikia vita ndani ya maji huwa nini?
Nilikuelewa mama, lakini ile shangazi mimi ndipo nilikuwa nataka.
Unielewi. Unielewi. Sasa waleta aibu tujulikane mapema kuwa sisi haya yameisha, lakini kesho usizoee.
Sasa nisamehe basi mama, Aisha mwenzako mimi.
Jaribu kutafuta pesa zangu hapa sijaziona. Pengine ulichukua pesa zangu hapa ndani.
Na kwanza nasikia kuna mtu ameiba viatu humu ndani. Labda wewe ndo amechukua pesa. Hebu njoo, njoo mume wangu, njoo.
Mke wangu, mke wangu.
Tokeni wote sababu.
Una nini mwanamke? Mbona huu mji wa utaka sana?
Kuna pesa za mume wangu zimeibiwa, zitoeni.
Kaka, si uongee na huyu jamani. Hebu ongea na mkeo.
Pesa zangu zimeibiwa.
Mbona yuwa kupanda kichwani?
Pesa zangu zimeibiwa. Nani amechukua pesa zangu hapa?
Lakini mjomba, unajua mimi nishachoka. Tangu umuoe mke wako hapa ndani ya nyumba hakuna amani kabisa. Ha? Tumekaa nawe siku zote tukuibii mpaka iwe saa hizi.
Naomba unisikilize mjomba. Tena unisikilize kwa makini sana. Mimi namwamini sana mke wangu.
Of course, na nasikia hapa pameibiwa viatu.
Sana.
Waona?
Kwa hiyo kama pameibiwa viatu, watakusema hizo pesa pia ninaziiba mimi.
Wewe hebu nyamala wewe.
Ndio umeiba hizo pesa.
Lakini mjomba, yani kumbe hapa ndani kuna pesa, yani mpaka zafikia kuibiwa. Kwa makosa za kumtoa mamangu kweli.
Sisi mipango.
Mume wangu kwanza tulia, tulia. Mimi hapa nataka pamwagike mbivu na mbichi.
Huyu wewe ndio una mdomo mkubwa katika hiyo familia.
Kuna
Wewe ulifanya kubwa.
Sababu.
Mimi huyu wapanda watu kichwani. Watoto wanafaa kupewa amani.
Mume wangu, kuna mtu hapa mimi nikimpigia patajulikana nani aliyeiba hizo pesa.
Ampigie, pigie sabasi. Ampigie, tutezie. Sitategemea wewe. Pigie tusikie, apigani hiyo simu. Wewe mnakoma nini?
Tafarani katika familia, amani imetoweka.
Azieni alafu.
Hiyo.